Leo kutoka jijini Dodoma, Waziri wa Muungano na Mazingira Selemani Jafo amezindua bodi mpya ya NEMC, na miongoni mwa vitu alivyovizungumza ni pamoja na kueleza namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mwanamazingira. Waziri Jafo amesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa muda mrefu amekuwa kwenye sekta ya mazingira.
Ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu sana katika mustakabali wa taifa letu, na sio taifa letu pekee, isipokuwa ajenda ya mazingira ni ajenda ya dunia. Bila kusimamia vizuri swala la mazingira, dunia inakuwa katika changamoto kubwa. Ndio maana dunia yote kwa ujumla hivi sasa, sote kwa umoja wetu tunajadili swala la mazingira. Ndio maana katika mikutano mbalimbali hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa akituwakilisha vyema na akitoa dira ya taifa letu katika upande wa mazingira. Tukirejea siku za nyuma huko, hata kabla hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwa makamu wa rais, alifanya kazi kubwa ya kimazingira, na hivi sasa kwa nafasi yake ya urais ameweza kufanya mambo mengi sana yanayohusu katika masuala ya mazingira. Na hata hivyo, naomba niwajulishe ndugu wajumbe, nchi yetu leo hii imeendelea kupata heshima kubwa sana kwa sababu rais anayeongoza taifa hili amekuwa ni mwana mazingira zaidi. Na hili limejidhihirisha wazi kwanza katika ule mkutano uliofanyika mwezi Septemba kule New York Marekani, alipopata fursa ya kutoa hotuba maalum ambapo wadau mbalimbali duniani waliweza kufuatilia hotuba yake. Hakika kila mtu alisema ya kwamba Tanzania tuna rais mwana mazingira. Lakini hiyo ilifuatiwa na mkutano uliofanyika mwezi Novemba kule Glasgow, Scotland mwaka 2021, siku chache zilizopita. Ni miongoni mwa marais wachache waliopata fursa ya kuhudhuria mikutano mbalimbali na kutoa hotuba zile ndefu na hotuba fupi fupi. Na hii ikiashiria kwamba rais wetu ameaminika sana duniani katika upande wa mazingira. Leo hii tunapokuja kuzindua bodi hii ambalo jukumu lake kubwa ni masuala ya kwenda kusimamia NEMC, kwamba yeye akiwa ni mwangalizi wa karibu wa NEMC, baraza letu la taifa la usimamizi na uhifadhi wa mazingira, tuna imani kwamba chombo hichi kitaenda kufanya kazi vizuri kama matarajio yetu yalivyowekwa na tunavyokusudia. Ndugu wajumbe, mtazamo wa bodi hii, tunatarajia kwamba bodi hii, jambo la kwanza kubwa, kwenda kusimamia utekelezaji wa sera ya mazingira ya mwaka 2021. Tufahamu kwamba hapo awali tulikuwa na sera ya mazingira ya mwaka 1997. Sera hii ya mazingira ya mwaka 1997 ilitusaidia kupata sheria ya mazingira yetu sura namba 20 ya mwaka 2004. Sasa kwa mahitaji ya kidunia na kimazingira ya sasa, Tanzania ilitulazimu kufanya marejeo ya sera yetu. Ndio maana mwaka 2021 sasa Tanzania tumepata sera mpya ya mazingira inayoitwa Sera ya Mazingira ya mwaka 2021. Kwa vile nafahamu wajumbe wengine wa bodi humu mlikuwemo katika bodi iliyopita, na mwenyekiti wa bodi ndio ulikuwa mwenyekiti wa bodi iliyopita. Kazi yako ya kwanza utayoenda kufanya ni kuweza kuangalia jinsi gani sera ya mwaka 2020 inasema nini na nini kinapaswa kusimamiwa vizuri katika upande huu. Kwa hiyo inawezekana kuingia kwenu sasa hivi, mkiingia mnajua mnaingia na mambo mapya.
Jambo la kwanza, lazima muiangalie sera ya mazingira ya 2021 ina mambo gani mengine ya nyongeza ambayo bodi hii inapaswa kwenda kuyasimamia kwa ukaribu zaidi. Lakini eneo lingine ni swala zima la usimamizi wa sheria, kanuni, miongozo katika taasisi yetu ya NEMC. Imani yangu jambo hili tutaenda kulifanya vizuri zaidi. Lakini bodi hii inapaswa kwenda kupitia muundo na majukumu ya baraza ili kuona jinsi gani, je, muundo na majukumu ya baraza ya sasa, je, yanakidhi kiasi gani? Eneo gani inawezekana likaboreshwa zaidi kwa ulimwengu wa sasa wa kimazingira? Eneo gani inalofanya kwa tuwe na mbinu nyingine tofauti zaidi na zile tulizozoea mwanzo kwa ajili ya kwenda kulinda mazingira yetu na kubaini changamoto mbalimbali na kuzitafutia majawabu. Na serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, yenye jukumu la sera hiyo kwa ujumla wake, kuona maeneo gani kama yanapaswa kufanya uboreshaji kwa kiwango kikubwa. Lakini eneo lingine sana muhimu ni swala zima la mapato na matumizi. Mwenyekiti wa bodi na wajumbe wako, mna sababu za msingi za kwenda kusimamia upande wa mapato. Je, approved budget especially katika correction ni ngapi baraza letu lilipaswa kukusanya kwa mwaka na matumizi yake yanaendaje? Na hili ndilo eneo tunapaswa kwenda kufanya kazi kubwa sana. Leo hii tuna facilities nyingi sana nchini, ukiachia viwanda peke yake vilivyokuwa katika majiji yetu mbalimbali na manispaa, ambazo vyote vinapaswa kuhakikisha kama kuna gharama za tozo mbalimbali katika swala zima la usimamizi wa mazingira. Je, tumefanya vizuri kiasi gani? Hii eneo moja. Kwa hiyo upande wa ukusanyaji wa mapato ni jambo la msingi sana katika upande wetu wa taasisi yetu. Lakini na upande wa matumizi, maana kukusanya jambo moja, lakini matumizi ni jambo lingine. Tunategemea kwamba bodi hii itaenda kufanya kazi kubwa ya kuangalia mwenendo mzuri wa matumizi wa taasisi yetu ya NEMC, na kubwa zaidi kuangalia majukumu ya kiujumla ya baraza, mwenendo wa baraza, nini inapaswa kufanya. Leo hii ndugu zangu, naomba niwaambie, tunapozungumza uwekezaji nchini, NEMC ina mkono mkubwa sana kufacilitate uwekezaji nchini, lakini uwekezaji wenye kujali mazingira. Leo hii tuna viwanda vingi, watu wengine wanajenga viwanda bila hata kufuata miongozo na taratibu za kimazingira, na mwisho wa siku ni kwamba mtu anajenga viwanda hata cheti cha TAM, cheti cha tathmini ya athari kimazingira au tunaita EIA, mtu hana cheti, na mwisho wa siku ni kwamba kiwanda anachokijenga kinaenda kuathiri maisha ya watu. Tumebaini viwanda vingi sasa vinatengenezwa, vingine ambao vinatengenezwa katika makazi ya watu, na mwisho wa siku vinatiririsha huenda maji yenye sumu ama vinafanya pollution ya moshi katika mitaa ya watu, na tumekumbwa na changamoto kubwa ya malalamiko na mwisho wa siku kuathiri maisha ya watu. Ninaamini kupitia chombo hichi ambacho tunakizindua leo hii, katika miongoni mwa mambo itaenda kuangalia jinsi gani mwenendo wa baraza letu linafanya kazi vizuri, kwamba kuangalia na mambo makubwa hasa jinsi gani uwekezaji, kupata taarifa za kina na kuzifanyia kazi vya kutosha, mwenendo wa uwekezaji jinsi gani unajali mazingira. Kwa mfano, tumebaini leo, kwa mfano, kuna baadhi ya migodi watu wanawekeza migodi bila kuwa hata na EIA, ama watu wamepewa maelekezo ya kimazingira lakini kufuata utaratibu wa kimazingira Hawafuati. Kwa hiyo tunategemea kwamba chombo chetu NEMC kitafanya kazi kubwa sana katika eneo, lakini chini ya usimamizi wa bodi hii, kwa sababu bodi ndio kama mlezi anaoangalia kwa karibu kila kitu kinachoendelea. Napaswa hata kupata taarifa ya wakati mwingine taarifa za watu waliofanya vizuri katika upande wa mazingira na mipango ya mwenendo wa utekelezaji wa kazi mbalimbali katika upande wa mazingira na kutoa maelekezo yenye tija kwa mustakabali wa taifa letu hili.